Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Si mwingine ni Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Awali ya yote ndugu zangu, tujipe hongera sana kwa kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini pia kwa ndugu zetu ambao hawapo katika imani ya dini ya Kiislamu, pia nao nadhani walikuwa na mfungo na nadhani sikukuu zinaendelea. Naam, kwa kweli ni kujipa hongera, sababu hii yote ni juhudi ya kuweza kumpokesha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Malengo yetu ni kwamba kila mja aweze kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Naam, lakini pia ikiwa jioni hii watu tunajiandaa na kwenda baadaye kufanya ibada zingine, basi ni wakati wa kuendelea na vipindi vyetu. Naam, ninajua watu wengi kwa sasa na hata siku za nyuma walikuwa wanasumbuliwa na maradhi aina mbalimbali. Leo ninaamua kutoa sadaka kwa yule atakayefuatilia afanye hivyo, lakini naamini sadaka hii inayoitoa ya madawa, basi moja kwa moja mtu huyu itamponya. Naam, ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, ni wazi kwamba watu tunasumbuliwa na magonjwa mengi sana, na magonjwa mengi yanatokana na masuala ya tumbo. Watu wasumbuliwa na sukari, watu wasumbuliwa na typhoid, watu wasumbuliwa na amiba, watu wasumbuliwa na sindikizo la damu, watu wasumbuliwa na figo, watu wasumbuliwa na tezi dume, watu wasumbuliwa na kansa, magonjwa mengi mengi na mengi sana. Lakini wengine leo wamekata tamaa kabisa ya maisha, hajui kama atapona. Watu leo wamelala, watu wamepata stroke, wamelala wamo ndani kitandani. Lakini watu leo hii wametibiwa kwa kila inavyowezekana, imeshindikana. Unakuta tatizo tu mtu analo tatizo la mawe yako kwenye figo, mtu huyu anapoteza maisha. Naam, mawe yako kwenye figo, mtu anapoteza maisha. Lakini pia mapafu yameshindwa kufanya kazi, mtu anapoteza maisha. Ini, watu wengi wanapoteza maisha. Lakini wengine leo wamekosa uzazi. Kwa kila mtu unakuta ana kilio chake. Sasa ndugu yangu Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitapenda nikukumbushe kitu kimoja. Popote pale ulipo nitakukumbusha kitu kimoja. Dawa hii ambayo leo nakuletea inatibu magonjwa takribani 45. Sasa hebu wewe nenda katengeneze dawa hii, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ninaamini utafanikiwa katika yale ambayo tunakusudia kuyasema. Naam. Hebu pale ulipo nenda kaandae kitu kinachoitwa pears. Andaa pears zako 6. Yaani ununue pears 6 Warabuni kule na nchi mbalimbali zipo pears. Alafu nenda kanunue vitunguu thaumu viwe 6. Utafute vitunguu thaumu viwe 6. Alafu tafute nyanya maji, hizi nyanya hizi nazo pia ziwe 6. Alafu tafute kitunguu maji, nunua vitunguu maji 6. Alafu nenda kanunue karoti, zile pisi 6 au toto viazi 6, karoti hiyo. Alafu nenda kanunue limao 10. Alafu nenda kanunue nanasi iliyoiva 1. Nanasi iliyofanyaje? Iliyoiva 1. Aha. Sasa dawa hii itakuwa na uwezo wa kutibu magonjwa 45 yanayokusumbua, ya miguu yako kuwaka moto. Tutajaribu kuyataja. Naam. Tutakwenda tu haraka haraka kuyataja. Ukishapata vitu hivi, hebu visage pamoja. Lakini limao zile pale, kamua maji yake. Limao kamua maji yake. Alafu andae na asali. Asali unaweza kaandaa robo lita. Asali andaa robo lita. Kwa hiyo vitu vingine vyote viblendi. Utengeneze juisi yake. Sijui tunaelewana? Tengeneza juisi yake. Alafu baada ya kutengeneza juisi yake, chukua maji lita 4. Chukua maji lita 4, weka asali yako na ile dawa. Alafu fanyaje? Ikoroge vizuri. Pitisha kwenye moto iwe ya vuguvugu kidogo. Pitisha kwenye moto isiive sana. Yaani pitisha kwenye moto alafu koroga. Koroga kidogo iwe ya vuguvugu isiive sana. Alafu kisha ipua. Maji hayo fanya lita 4 kwa hivi tulivyovitaja hapa. Maanake nanasi moja, upate limao 10 hizo, upate karoti zako, upate vitunguu maji, au tutarudia kukutajia. Nini cha kuandaa? Unanunua pears, yale matunda ya pears 6. Alafu kitunguu thaumu unanunua vile vitunguu vizima vile 6. Isiwe punje, vitunguu vile 6. Alafu unanunua nyanya maji 6. Hizi hata kama zikiwa 10 hakuna shida. Alafu nachukua karoti. Karoti Vile viazi vyako vingapi? 6. Hata kama vitakuwa 10 hakuna tatizo. Limau tushasema. Alafu unaandaa asali. Kwa hiyo vitu unavisaga pamoja. Ukishavisaga pamoja, unachanganya na asali kwenye maji ya lita 4. Unakoroga, unapisha kwenye moto kidogo. Inakuwa vuguvugu, unakoroga afu naipua. Acha ilale siku hiyo. Kesho utakuta imebadilika. Alafu matumizi yake unakunywa glasi moja asubuhi, alafu mchana na jioni. Kwa wale ambao tuko kwenye funga, basi ile magharibi ukishaweka kitu tumboni, alafu kisha ndio unakunywa glasi moja, haina matatizo yoyote. Alafu na wakati wa daku unakula glasi moja. Ndugu yangu, angalia faida zinazopatikana katika dawa hiyo. Kwanza, husafisha figo na figo lililovimba. Sijui tunaelewana? Lakini pia huondoa mawe kwenye figo, huondoa mawe kwenye figo. Hupunguza uzito uliopitiliza kwa wale watu wenye uzito, mtu anakuta ana uzito mkubwa. Lakini huondoa mafuta machafu tumboni, kama ulikuwa na mafuta machafu yanaondoka. Huondoa sumu za vyakula aina zote, vyakula ulivyokula vyenye aina ya sumu au kemikali, huondoa mafuta yote. Naam, husafisha ini na mapafu, unaona, lakini huongeza virutubisho katika mwili. Naam, kwa wale watu ambao wamepungukiwa na virutubisho. Lakini pia lazima mwili utakuwa na nguvu. Lakini dawa hii ina uwezo wa kutibu UTI, alafu itakutibu typhoid, itakutibu amiba, itakutibu masuala ya yale maradhi ya minyoo minyoo aina zote, dawa hii itakutibu. Lakini pia hutibu ngirikaji na inatibu ngirikavu na ngirimaji. Wale watu wenye mshipa, yani mchango ule wa kiume na wa kike, tunaita ngirimaji na ngirikavu au ngirikavu na ngirimaji. Inakutibu vitu kama hivyo. Lakini pia faida kubwa, huongeza nguvu za kiume na kike. Kama jinsi tulivyosema, huongeza virutubisho kwenye mbegu kwa wale watu ambao wana matatizo ya homoni. Inakuongezea virutubisho ili watu wale ambao wana matatizo ya homoni, hawana uwezo wa kuzalisha, basi na kuongezea virutubisho na masuala yanakwenda vizuri kabisa. Lakini pia hurekebisha mifumo ile ya ngozi, ngozi iliyokwisha poteza mwelekeo, maana yake ngozi ambayo unakuta ndugu yangu haina nini? Haina virutubisho. Yaani kuna watu nakuta ngozi haina nini? Haina virutubisho. Kwa hiyo dawa hii inakwenda kukuongezea muonekano wa ngozi kurudi katika uhalisia wake. Lakini wale watu ambao wanasumbuliwa na tumbo linalouma sana, dawa hii inakutibu. Watu ambao wana matatizo ya ganzi, ganzi mwili mzima. Lakini pia unakuta mtu ana matatizo ya kupoteza kumbukumbu, dawa hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini si hivyo tu, kuna watu leo wamekosa uzazi kabisa. Yaani maana yake ule uzazi uko juu, yaani kile kizazi kiko juu, hakitaki kushuka. Kwa sababu hii ni mada pana, lakini kifupi ni kwamba dawa hii ukishaiandaa inashusha kile kizazi na kinapokea mbegu. Kizazi kinatakiwa kishuke. Naam, lakini mzalishaji anapotoa zile mbegu, kwa sababu mbegu zina asili ya vichwa, ziende zikadrili ule mfuko wa uzazi ziweze kwenda kutunga ujauzito. Kwa hiyo huyu mzalishaji kama amepungukiwa homoni za uzalishaji, maana yake zile mbegu zile zinakuwa hazina mikia, yani hazina vile vichwa. Kwa hiyo inatakiwa atumie dawa hii kwa ajili ya kuongeza virutubisho. Wale watu wenye matatizo ya maumivu ya kiuno na mgongo, basi ukitumia dawa hii, tunahitaji ndugu yangu lete majibu. Mi dawa hii nimeitoa bure kwa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Naam, ndugu zangu, mimi nafanya kazi ya Mungu. Mimi nimeanza kufanya kazi hii na wengine watafata. Ndicho tunachokitaka. Lengo ni kusaidia watu wasiojiweza. Matibabu leo ni gharama kubwa. Tuwasaidie wajane, tuwasaidie mayatima na wasiojiweza. Naam, na ndiyo makusudi ya Mungu. Mungu anataka watu wasaidiane. Sisi binadamu tusaidiane. Kwa hiyo unaposhindwa kusaidia wenzako, elewa kwamba unafanya makosa makubwa sana. Mafanikio ya mtu Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayajua. Utajiri au fedha hauji hivi hivi tu, ni mipango ya Mungu. Lakini baada ya hayo, mimi nasema nimetoa sadaka hii bure. Mshahara wangu mimi ni wewe ku comment na kusubscribe, kuingia kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Andika Dr. Kagufa Herbal Medicine utanipata. Kwa wale wanataka kupiga simu ukiwa nje ya nchi, unaanza na jumlisha 255 alafu 762 62 6975. Wale walioko nchini Tanzania unapiga, unaanza na 0762 6269 75.
Utakuwa umempata Dr. Kagufa, utaendelea kupata burudani aina mbalimbali. Lakini siwezi kukuacha hivi hivi, siwezi kukuacha hivi hivi. Nakwambia hivi, karibuni nchini Tanzania. Tanzania imenoga. Tanzania tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wake wote wanaoshirikiana nao. Sisi kama wananchi tunasema hakika Mungu ni mwema na Mwenyezi Mungu amzidishie umri mrefu kwa mazuri na makubwa anayotutendea sisi wa Tanzania. Kila kona ya nchi ukifika utafurahi kwa kweli, kila kona ya nchi utafurahi. Mama, tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuzidishie umri mrefu, lakini tunaombea viongozi wasaidizi wako, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Rais wa Zanzibar, vyombo vya ulinzi na usalama. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Sisi hatuna cha kuwalipa. Sisi ambao ni wananchi wa Tanzania hatuna cha kuwalipa, ila Mungu tunamuomba aweze kuwapa umri mrefu, lakini pia Mwenyezi Mungu awape afya njema. Naam, wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, karibuni mje muone, kuna vivutio mbalimbali katika nchi ya Tanzania, utaenjoy sana. Naam, hakika hatuna la kusema isipokuwa Allah pekee ndiye muweza. Baada ya hapo niseme wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran, jioni njema, Ramadhani karim, Ramadhani iwe mubaraka. Naam, asanteni sana, Mungu awabariki sana.